Hiyo mambo na budget inasomwa siku ya leo. Ni vizuri tuambiane ukweli, hatuwezi kosoa juu hatujaisoma na haijasomwa. Kwa hivyo ile kitu ya maana sana ni kungoja tuone venye itakuwa, lakini ni vyema serikali hata ikileta mambo na bajeti, ni vyema tueleze ya kwamba watu wako njaa, ni vyema waangalie gharama ya maisha venye iko, venye inawezekana, lakini pia ni vyema wananchi pia wakaelewa ya kwamba hii serikali ni changa, wakati tuliwachagua na tunafaa kuwapatia time ili tuone ya kwamba mambo hata wao wajaribu kulainisha. Kama venye nimekuwa nikisema ya kwamba huwezi zaa mtoto leo, kesho anyonye, kesho kutwa aende shule, hiyo siku nyingine ya graduate. Lazima tuende pole pole, na ningetaka kuunga mkono mwenzangu venye amesema, hata serikali ya Kibaki wakati ilikuwa hapo tulipatiwa miaka 2 tukafinywa kidogo, lakini maisha ikalainishwa. Hivyo ndo ningetaka kusema hivyo, tungoje, tuko na madeni mingi, hiyo madeni kwanza tulipe, na tukilipa na sisi tulipe ushuru, tujitegemee.
Tunaona makadamia iko kwa shamba, tunataka kujua venye bajeti nini mkulima itafanyia mkulima mwenye ako na makadamia, mwenye ako na kahawa, mwenye hizo ndio tunajua juu hii serikali yetu najua iko na ni mzuri, yani iko na mpango mzuri kwa mkulima. So ningetaka kwanza waguze, wakiguza mambo ya kulima, hizo vitu zote za mbegu, kila kitu, mbolea zote zishuke, na ndio mwananchi wa kawaida miaka 2 ama miaka 3 ijao, kila mtu tutakuwa na shibe hapa sana sana Nyeri.
Ile budget tunatarajia ikisomwa leo iangalie mambo ya kilimo na watu wako na njaa sana, waangalie sana sana, wakuche kama kitu kama mahindi, chakula bei iwe chini, ndio Mkenya awe na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii.
Bajeti ambayo itasomwa hii leo ni kuwa mwananchi mwenyewe amefinyiliwa, na ukiangalia bado mizigo inamlemea mwananchi. Kwa hivyo ombi langu ni kwa serikali kuu, jinsi ambavyo nimeona wamewekeza pesa nyingi kwa serikali kuu, ningaomba pia hata na wao wafikirie zaidi kuhusu huyu mwananchi wa chini, kwa sababu tayari amelemewa.